Na baada ya Harmonize kutoka kwenye kundi la WCB ambalo alikuwa akifanya nao kazi kwa muda mrefu takriban miaka mingi mingi kidogo, na ndio sehemu ambapo alitoka kimaisha, alifanikiwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya ile habari zile, maana zilianza kuvuma tetesi tetesi kwamba Harmonize anataka kutoka WCB, lakini baadaye akakanusha akasema, oh, mimi nitatokaje sijui na nini na nini. Lakini kuna siku ambayo ilithibitika rasmi baada ya yule mkurugenzi wao Salam SK aliposema, alivyotoa taarifa rasmi kwamba Harmonize ni kweli ni kimkataba yuko, lakini kiroho hayuko kabisa WCB. Lakini ni kipindi kirefu kidogo kwa mpaka sasa hivi kama ni mikataba tayari imeshawekwa vizuri na process zote zimeshafanyika, na kwamba tunapomzungumzia Harmonize sasa hivi hayupo tena kwenye crew WCB, tayari sasa hivi ni mtu mwingine kabisa, yuko kwenye lebo nyingine kabisa na mameneja wengine kabisa, na anafanya kazi na watu wengine kabisa. Sasa ni mengi sana yalizungumzwa kwamba oh, Harmonize ameanza dharau, alikuja bado mtoto kimziki, lakini hata vile vile kiumri, alifanya hiki na kile, na tuone kama ataweza ku survive peke yake. Walikuwa wanaona kama Harmonize yani ni kwamba alikuwa anasogezwa sana na Diamond Platnumz, mambo mengi sana alikuwa anasupportiwa na Diamond Platnumz au WCB kwa ujumla. Kwa akawa anahisi kwamba Harmonize akisimama peke yake hataweza kufanya kitu chochote kikaleta impact katika society na katika industry ya muziki kwa ujumla. Lakini Harmonize hakuongea kitu chochote, aliendelea tu ku move on. Kuna watu waliompongeza, kuna watu walimdharau, kuna watu walimkejeli, ila wengi wengi sana wakasema Harmonize, kwa hatua uliofikia bana, mdogo wangu unafeli kimaisha sana, utawasahau vipi watu ambao wamekutoa huko na huku, utafanya vipi vipi, na hata vile vile watu wakasema utapoteza mafans, lakini hakujali. Najua yani hakujali maneno ya watu wote, ila alisikiliza moyo wake kile ambacho anafanya. Na mpaka wengi sana wengine wakasema kwamba huyo mpenzi wake Muitali huyo Sara ndo anampa jeuri ya yeye kuacha kazi na vitu vingine kama hivyo, lakini mpaka sasa hivi hatujajua ukweli. Na juzi kati hapo tukaona kwamba Harmonize amefunga ndoa na ndoa yake ilihudhuriwa na watu wachache sana, wengi sana wakaanza kusema mengi. Sasa hivi wale watu ambao wamesema Harmonize hataweza kusimama peke yake, sijui nini na nini, kwamba anaendelea huko anakoelekea atafeli kimaisha, kimziki, kwa sababu alikuwa anategemea vingi sana kwa Diamond Platnumz au kutoka kwenye crew ya WCB. Sasa naona kama yale maneno yanaanza kuwageukia wenyewe, kwa sababu Harmonize sasa hivi unapomzungumzia Harmonize ni mtu mwingine kabisa. Na hata juzi kati ilivyokuwa ile ni Rais Magufuli alivyokuwa anazindua kitu fulani hivi, alimwalika Harmonize kwa ajili ya kutumbuiza. Kuna ule wimbo wake ule wa kuhusiana na Chama cha Mapinduzi, anaimba kuhusiana na Magufuli na viongozi wote wa serikali. Ni wimbo ambao una hiti na ni wimbo ambao Harmonize umemsogeza kwa kiasi. Unajua bana, unapofanya kitu alafu ukasifia nchi yako, ukasifia viongozi na hata viongozi pia watakaopanda kwa kupitia kile, Harmonize ameonekana ni mtu mkubwa, unajua. Kwa yani ndo hivyo, na ni mengi sana alizungumzwa kipindi kile alivyotoa ule wimbo kusema kwa Harmonize bana, umeamua kusogea huko ili kidogo jina lako liendelee kuna nini, na watu wakasema isingekuwa huo wimbo wa kumsifia rais, sidhani kama Harmonize jina lako lingekuwa linafahamika kutokana na kwamba umetoka kwa Diamond. Mambo mengi sana yalisemwa. Sasa ni mambo tu, yani ni maneno tu ambayo huwezi ukajua. Unajua bana, unaweza ukaongea kitu afu baadaye ikaja kugeukia, na ndivyo ilivyo sasa hivi. Harmonize sasa hivi ana move on sasa. Harmonize sasa hivi ni mtu mkubwa na bado hajashuka kwenye status yake. Japokuwa watu walikuwa wanasema kwamba oh, wimbo ule ulikuwa na views milioni, wimbo ule ulikuwa yani, wanaona chat yake, wanafuatilia, kuna watu wanafuatilia chat yake kwamba kaona kama inashuka fulani hivi, lakini hakujali, alikuwa anaamini kile ambacho anakifanya. Unajua hata katika biashara sawa, ukiwa mwajiriwa, ukitoka kwenye ajira ukitaka kuanza kujiajiri mwenyewe utakuwa na yani, mwanzo siku zote huwa ni mgumu. Yes, point yangu ni kwamba mwanzo siku zote huwa ni mgumu, kwamba yani uta struggle sana huko mwanzoni, mara kitu utakuta kinapanda kinashuka, lakini itafikia stage ambapo utakuwa sasa umesimama katika, yani ni kwamba hauyumbi, hautetereshi. Kama vichangamoto vitakuwa vya kawaida tu, lakini utasimama, ni kwamba mambo yako yote yatanyoka na yataenda vizuri, kutokana na kwamba tayari umesha move on, umeshazoea mazingira, customer umesha kuja, umeshapata watu wengine wa kukusimamia.
Na kukusupport kama ni wateja wamekuzoea. Yaani ni kwamba yani kwenye mazingira ya ugeni vitu vingi sana huwa vinabadilika, ndio utakapozoeleka kila kitu kinakuwa kinaenda sawa, na ndio kwa upande wa Harmonize iko hivyo. Sasa Karma Story amesema maskini Diamond Platnumz kabodyguard kamoja, hii inaitwa bomu ulilolitengeneza mwenyewe lina kulipua mwenyewe. Akaweka vimoji vya kucheka tena akaandika Diamond Platnumz, mwaka huu wako utajuta kumjua Harmonize, mtoto anampelekesha dai kila siku anamuumiza kichwa. Na hii kaandika kwa maana ya kwamba jana kulikuwa na Zamaradi alikuwa anazindua TV yake ambayo ni online, Zamaradi TV, wote tunamfahamu Zamaradi. Na Zamaradi amekuwa ni mtu amekuwa ni mtu ambaye anamsupport Harmonize kwa vitu vingi sana. Unajua, na watu ambao kuna wengine mpaka wakawa nikasikia tetesi kwamba oh, Zamaradi itakuwa ana uhusiano au ana hisia na Harmonize, kwa nini anamsupport kiasi hiko? Lakini kumbe ni watu ambao walikuwa wanafahamiana muda mrefu. Zamaradi ni mkubwa kiumri na ana wadogo wengi huku chini, na ameshasema mwenyewe kwamba Harmonize ni kama mdogo wake, alikuwa anamshauri, anamwambia vitu vingi na vitu vingine kama hivyo. Na sasa jana kulipokuwa na alipokuwa anazindua hiyo TV yake ya Zamaradi TV, Harmonize alialikwa naye akawepo pale. Sasa kilichowashtua watu wengi ni kuona Harmonize ana mabodyguard wengi tofauti na awali, yani idadi ya mabodyguard ni wengi mno. Ndio watu wakawa wanasema jamani, Diamond ana bodyguard mmoja tu, afu bodyguard mwenyewe kachoka na vitu vingine kama hivyo, lakini huyu hapa ana mabodyguard wengi, yani karibia 6 7, hisi hata 10 ukiwahesabu kila bodyguard na kitengo chake, nahisi ni wengi sana. Yeah, iko hivyo yani, anapendeza. Yani ni kwamba akisimama hivyo unaona, yani ni kwamba design fulani hivi, yani ni mtu mkubwa. Unajua mtu anayelindwa sana bana. Anyway, Karma Story anaendelea kusema kwamba Harmonize, bora ungekuwa unalindwa kwa hela zako, hela za mzungu wa watu unazitumia vibaya. Sasa hapo analinda nini Diamond? Hizi sifa ulimfundisha wewe, ona mpaka wewe anakupita bodyguard. Kwa upande mwingine, kama nilivyosema hapo awali kwamba watu wengi walikuwa wanasema kwamba hata hii jeuri ya kutoka WCB ni mpenzi wake ndiye alimwambia huyo ambaye ni mke wake sasa hivi. Unajua kabisa Harmonize sasa hivi ameingia kwenye chama la ndoa la wanandoa, kwa amemuoa huyo Sara. Watu wanasema pesa, jeuri yote na vitu vingi vyote ambavyo anafanya Harmonize sasa hivi anamsikiliza sana Sara ambaye ni mke wake. Sasa unajua bado mimi nawashangaa sana binadamu. Hata kama amsikilize ni mtu wake ndio. Kwa hiyo yani hata mengine hata hayatuhusu. Kwa hiyo ni mengi sana yanazungumzwa na hivyo sasa watu wanasema hey, lile bomu lililolitega kwamba wanadai kwamba Diamond lile bomu ambalo alimtegeshea, yani alilitega kwa Harmonize, sasa hivi lina mlipukia mwenyewe, linambutukia mwenyewe kutokana na kwamba ametoka kule na watu wengi wakawa wanasema kwamba hatoendelea na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi design fulani hivi kama ni kwamba yani zile level ambazo zilikuwa nazo awali alivyokuwa WCB sasa hivi zinakuwa hazionekani. Sasa hivi ni level nyingine kabisa ambazo anapanda nazo na ni vitu vingine kabisa ambavyo ananyoka navyo, ni tofauti na vile watu walivyokuwa wanampa maneno awali. Na hata vile vile Zamaradi amesema kuna kipindi kile cha harusi Zamaradi aliandika gazeti lake kama kawaida yake na kumsifia sana Harmonize kwa hatua aliyofikia, ni kwamba ni kitu ambacho alikifanya cha kushangaza sana na ni kitu kizuri kualika, yani kwenye ndoa yake kualika watu ambao wanamjua kuliko watu ambao sasa hivi. Unajua mtu unapomkuta ukubwani huwezi kujua kule chini amepitia hasto gani au imekuwaje mpaka amefikia hapo alipo. Simuone tu mtu tajiri yuko na Prado yake au yuko na Spacio au ST ukajua ugeni ukamwona tu ukubwani ukamjua ukubwani. Hapana, inabidi ujue kule chini ametokaje tokaje mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo yeye kwa kutambua thamani au kwa kutambua ukaribu, kwa kutambua upendo wa watu wake ambao alikuwa nao kule kijijini, ambao walimsupport mengi sana katika utoto, walicheza wote, wanamjua alisoma wapi, alikuwa anakula nini na vitu vingine kama hivyo. Hao watu, design ya watu kama hao ndo aliwaalika kwenye sherehe yake. Tofauti na watu wa sasa hivi kwamba yani, I mean, ukishajiona kuwa ni star basi vitu vyako vyote utavifanya kistar star. Kwa mtu kama Harmonize tulitegemea kwenye harusi yake ataalika watu ambao ni mastaa, tena sio mastaa tu machipukizi, ni wale mastaa ambao tayari wana majina yao, lakini hakufanya kitu kama hiko. Eh bana, watu wakawa wanasema yeye hakualika hata WCB hata mmoja, kumbe sio WCB tu, ni hata wasanii wengine pia hawakualikwa na hawakuongea kitu kutokana na kwamba wameappreciate, yani ni kwamba wamekielewa kile kitu ambacho wamekifanya Harmonize kualika watu ambao wa kule kijijini kwao.
Watu 100 tu ndo alioalika kwenye harusi yake. Sitaki kuzungumzia sana, lakini ni kwamba unaona kabisa kuna hatua fulani ambazo Harmonize anazipiga, kuna vitu ambavyo Harmonize vinakuja vizuri sana mbele yake kwa vitu ambavyo anavifanya. Tayari kashaongeza bodyguard, tayari sasa hivi anatembelea mgari mwingine wa kifahari tofauti na yale ambayo tulikuwa tukiyafahamu. Una kipi cha kumshauri Harmonize? Una kipi cha kumwambia Harmonize kutokana na hatua hii anayozidi kuipiga? Sina la ziada, ni kutakia wakati mwema, lakini nakupa uhuru wa kucomment, kulike na kusubscribe pia.